Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya Jumapili kulikuwa na mpambano wa dabi ya Kariakoo uliokutanisha klabu ya Yanga dhidi ya Simba, na mchezo huo ukamalizika kwa kufungana goli 1-1. Ni mchezo ambao ulijawa ufundi, lakini licha ya kujawa na ufundi kwenye mchezo huo, kulikuwa na matukio kadha wa kadha ambayo yalitokea kwenye dakika 90. Moja ya tukio ambalo limezungumzwa sana ni baada ya golikipa Aishi Manula kuonyesha ishara fulani hivi kama alirusha kitu golini ambacho kinaashiria masuala ya kishirikina. Lakini pia video nyingine ambayo iliyosambaa ni Dickson Job akiwa anamwagia mwagia maji hivi golini, kukiwa kunaonyesha ishara ya ushirikina. Sasa kama kawaida, watu wa mpira wa miguu ambao ni wasimamizi hapa Tanzania, ambao ni shirikisho la mpira wa miguu TFF, imeweza kutoa tamko kuhusiana na matukio ambayo yamejitokeza kwenye dimba la Benjamin William Mkapa wakati mchezo huo ukiwa unaendelea. Kwanza, kwa upande wa TFF wameweza kueleza kwamba wamesikitishwa na matukio ambayo yanaendelea kujitokeza kwenye mpira wetu wa miguu, hasa pia masuala ya ushirikina. Kwanza, kuna sheria ambayo ipo wazi kabisa kwamba ikitokea kuna timu ambayo imeashiria kufanya mambo ya kishirikina uwanjani, basi moja kwa moja itapewa adhabu kali, lakini pia kwa wale ambao walifanya tukio hilo basi watafungiwa. Lakini kwa upande wa TFF wameonekana kulikalia kimya, lakini kwa sasa wameweza kueleza kwamba wanafuatilia matukio hayo na kwenda kutoa maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi endapo upande wa Aishi Manula akakutana na shtaka hilo, lakini pia Dickson Job naye pia akakutana na shtaka hilo. Kwa upande wa TFF wametoa kauli kwamba wachezaji hao wote wawili watafungiwa michezo mitatu, lakini pia watapata fine kwa sababu ni tukio ambalo ni la mchezaji mmoja mmoja. Kwanza pia wameeleza TFF kwamba matukio hayo yanaua soka kwa upande wa Tanzania, lakini pia inakuwa ni ishara ambayo sio nzuri, hasa pia kwa wale ambao wanafuatilia dabi nje ya Tanzania. Kwa hiyo kutokana na matukio hayo ambayo yamekuwa yanaendelea, kwa upande wa TFF wameweza kuweka wazi kwamba wanafuatilia matukio hayo, na kama ikitokea wachezaji hao wakakutana na shitaka hilo, basi moja kwa moja watafungiwa. Hii yote kwa upande wa TFF wanafanya kwamba matukio hayo yaondoke kabisa kwenye soka la Tanzania na mpira uchezwe kwenye dakika 90 na si mazingira yoyote ambayo yanaonyesha mambo ya kishirikina. Tunafahamu kwa upande wa klabu ya Simba walishawahi kukutana na fine kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo kule nchini Afrika ya Kusini walifanya tukio kama hivi la kuwasha moto uwanjani, tukaona wakapewa adhabu ambayo pia walilipa fedha. Lakini pia kwa upande wa TFF wameweza kueleza kwamba kwa wachezaji ambao watafanya hivyo watafungiwa michezo mitatu, lakini kama ni timu kwa ujumla watapewa faini. Lakini kwa sasa wanafuatilia kwa upande wa Dickson Job pamoja na Aishi Manula. Hiyo ni taarifa kutoka shirikisho la mpira Tanzania TFF juu ya matukio hayo ambayo yalikuwa sio mazuri. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza juu ya haya matukio ambayo yamekuwa yanaonyesha ya kishirikina kwenye ligi kuu yetu ya Tanzania bara? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia.